Mtazamaji wangu, karibu katika kipindi cha magazeti kutokea hapa jumba la habari Global Publishers kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV nami Kelvin Shayo. Siku nzuri, tarehe 24 mwezi Agosti 2016 ndio mwaka. Mikononi mwangu ninayo magazeti mawili. Gazeti la kwanza ni gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Mchanganyiko. Na mtazamaji, tukianza kuzipitia habari zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kubwa ya kwanza, gazeti hili limeandika Shilole akiri kupendana na Wizkid. Gazeti hili mtazamaji alikuishia hapo, likaendelea kuandika kuwa adaiwa kulala naye hoteli moja Mwanza. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Usikose kujipatia nakala yako kuipata habari hii kwa undani zaidi mtazamaji wangu. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika mume wa Kajala kupambana na waliochepuka na mkewe, na hii ni baada ya kushinda rufani. Usikose habari hii ujue ni kina nani ambao atapambana nao. Lakini kwa ufupi, gazeti hili limeainisha baadhi ya majina na picha zao waliochepuka na mkewe Kajala. Wa kwanza ni Msami Baby, wa pili ni Quick Raka, wa tatu ni Deep Billion Diamond Platnumz. Usikose kujua na kuipata habari hii kiundani zaidi mtazamaji katika kurasa za ndani. Gazeti ni Risasi Mchanganyiko, tarehe ni 24 Agosti ndio mwezi, 2016 ndio mwaka. Nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ambayo ni faida kwangu na kwako mtazamaji, katika ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika soma nafasi za kazi kibao katika ukurasa wa 14. Usikose habari hii, huenda ikawa neema kwako, au kama upo katika kazi basi ikawa neema kwa ndugu yako au rafiki yako. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili, habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito utazipata katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Usikose kujipatia nakala yako. Mtazamaji wangu, tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tupate habari nyingine zilizoandikwa na kupewa uzito, ambapo gazeti hili habari kubwa ya kwanza, gazeti hili limeandika da wanalishwa nyamafu. Gazeti hili alikuishia hapo mtazamaji, likaendelea kuandika OFM ya baini mchezo mzima unachezwa na baadhi ya wauzaji masokoni, wapo pia supermarket. Kukiwa kuna habari picha ya kuku ambao wanatumika kwenye chips, lakini pia habari picha zikionyesha kabla ya hawajaandaliwa na wakiwa wamemalizika kuandaliwa. Mtazamaji wangu, nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma, gazeti hili la Risasi Mchanganyiko limeandika Mbasha Flora waibua mapya. Usikose habari hii kiundani zaidi ujue ni kipi ambacho kinaendelea mtazamaji wangu. Gazeti hili limeendelea kuandika pia kutokea mkoani Kilimanjaro, mtuhumiwa afia mahabusu. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji ni katika kurasa za ndani za gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo, tarehe ni 24 Agosti ndio mwezi 2016 ndio mwaka. Usikose kujipatia nakala yako mtazamaji wangu. Mtazamaji, baada ya kusema hayo, habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili nimezimaliza. Zilizokuwa zimeandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele ndizo ambazo nilianza nazo. Lakini mtazamaji wangu, kwa upendeleo, twende kidogo katika ukurasa wa kwanza, ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, tujue habari gani zilizoandikwa japo kwa ufupi tu. Ya kwanza ni kuhusiana na Shilole kukiri kupendana na Wizkid. Gazeti hili limeandika ubuyu ulionyooka, star wa Bongo Flava Zuwena Mohamed Yusuf aka Shilole maarufu kama Shishi Baby amekiri kupendana na star wa muziki kutoka nchini Nigeria Ayodeji Ibrahim kwa jina maarufu kama Wizkid. Kauli hiyo ya Shilole inakuja kufuatia madai mazito ikisemekana kwamba alilala na jamaa huyo katika hoteli moja maarufu, jina limehifadhiwa, kule jijini Mwanza walipokutana kwenye show kubwa ya Fiesta 216. Gazeti hili mtazamaji alikuishia hapo, likaendelea kuandika kabla ya mwanamama huyo kuvunja ukimya juu ya Wizkid, chanzo makini kilichoambatana na wasanii mbalimbali wa Bongo Flava jijini Mwanza kilieleza kuwa ishu hiyo ilianza kwenye uwanja wa CCM Kirumba, ambapo ndipo kulikuwa na show hiyo ya Fiesta iliyofanyika weekend iliyopita. Gazeti hili mtazamaji alikuishia hapo, limenukuu pia maneno ya Shilole Shishi Baby akizungumza kuhusiana na Wizkid. Haya ni maneno yake mtazamaji, kazungumza kiukweli, hakuna mwanamuziki ambaye nimempenda kama Wizkid na yeye amenipenda na kunikubali sana, maana hata watu na wanamuziki wengine tuliokuwa nao waliniambia kwamba. Maneno ya Shilole bado yanaendelea, usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji katika ukurasa wa pili wa gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo. Nyingine kubwa ni kuhusiana na mtuhumiwa ambaye amefia mahabusu mtazamaji wangu kwa upendeleo. Gazeti hili limeandika mtuhumiwa wa mauaji Evans Mrema amefariki dunia akiwa mahabusu kwa tuhuma za mauaji ya Neema Ndewera Renduka.
yaliyofanyika wiki mbili zilizopita baada ya kuzidiwa na ugonjwa wa kuharisha katika hospitali ya Mawenzi Moshi mkoani Kilimanjaro. Habari hii inaendelea kuwa kuna habari picha ya RPC wa mkoa wa Kilimanjaro, usikose habari picha ya mkuu wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro. Gazeti hili likiendelea kutuambia habari zilizopatikana kutoka Moshi zinasema marehemu huyo alikuwa mmoja kati ya watu wanne waliokamatwa na tuhuma hizo, ambapo mwili wa Neema ulikutwa katika shimo lililochimbwa pembeni ya nyumba yake. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro ACP Wilbrod Mutafungwa alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na alisema baada ya kukamatwa aligundulika na. Gazeti hili bado linaendelea na habari kamili mtazamaji katika ukurasa wa 3, usikose habari hiyo kiundani zaidi. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, nyingine kuhusiana na mume wa Kajala kupambana na waliochepuka na mkewe ipo katika ukurasa wa 3, usikose kujitafutia nakala yako uweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea. Mtazamaji wangu, baada ya kusema hayo pia nikwambie asante sana, nilifunge gazeti hili la Risasi Mchanganyiko, nilishushe chini nije kwako na gazeti namba 1, gazeti la michezo ni kutokea hapa jumba la habari Global Publishers, gazeti ni la Champion. Katika ukurasa wa mbele mtazamaji, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika ni vita ya Aguero Zlatan, ni vita ya Aguero versus Zlatan. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Lakini kubwa kabisa iliyopewa uzito, gazeti hili limeandika Simba hii tishio, kukiwa kuna habari picha ya wachezaji wa Simba. Lakini pia gazeti hili halijaishia hapo, likaendelea pia kusema Azam ya goma kucheza nayo Azam ya goma kucheza nayo yapeleka barua TFF, wenyewe watuma salamu kwa Yanga. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji katika kurasa za ndani gazeti la michezo la Champion tokea jumba la habari Global Publishers. Tarehe ni 24 Agosti ndio mwezi 2016 ndio mwaka. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika habari nyingine katika ukurasa wa mbele. Habari kubwa gazeti hili limeandika maskini Yanga yala redi yapigwa 3-1. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji, ujue ni timu gani iliyoipiga Yanga 3-1. Gazeti ni la kwako la michezo, gazeti la Champion tokea jumba la habari Global Publishers. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika daktari aionya Yanga Sports Club kuhusu uwanja wa Uhuru. Gazeti hili halijaishia hapo mtazamaji, likaendelea kuandika pia katika ukurasa wa mbele, Mwivory Coast wa Simba aichanganya Yanga Sports Club. Usikose kujua Mwivory Coast wa Simba ameichanganya vipi Yanga Sports Club. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili la michezo sina la ziada, tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika vita ya ufalme wa Manchester. Gazeti hili kwa upendeleo mtazamaji limeandika mshambuliaji wa Manchester City Sergio Aguero amekuwa ndio kinara kwa muda mrefu sana kwenye jiji la Manchester. Kwa kipindi cha miaka 5, Aguero ambaye anatumikia Manchester City amekuwa ndiye bora kwenye safu ya ushambuliaji kuliko kundi kubwa la wachezaji wanaotokea kwenye jiji hilo. Lakini kutua kwa mshambuliaji Zlatan Ibrahimovic kwenye kikosi cha Manchester United kunaonyesha kuwa ufalme wa star huyo utakuwa shakani kwa sasa. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa nyuma mtazamaji wangu, usikose kujitafutia nakala yako ya gazeti la michezo la Champion la siku ya leo, tarehe ni 24 mwezi ni Agosti 2016 ndio mwaka, kutokea jumba la habari Global Publishers. Kipindi cha magazeti ninahitimisha kwa kulishusha chini gazeti la michezo la Champion la siku ya leo, lakini pia nikwambia asante sana popote pale unapoitazama katika kona ya dunia. Nikukumbushe ni kutokea nchini Tanzania na hii ni Global TV, alikuwa akikuletea habari zote, naitwa Kelvin Shayo. Kwa kuwa pamoja na familia ya kidigitali mtazamaji, usikose kusubscribe. Chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, bofya pale tuwe pamoja uweze kuzipata habari zetu mara tu zinapowekwa kwenye mtandao kwa haraka, kwa ukaribu zaidi. Usikubali kupitwa, usikubali kuachwa na ulimwengu wa kidigitali. Kutokea jumba la habari Global Publishers, ndo kazi yetu kuhakikisha unapata habari zote. Na mimi Kelvin Shayo kwa mara nyingine nikutakia wakati mwema, bye bye, tukutane katika vipindi vingine.